Nke m erikakwa, gịnị ka m ga-eme? Eme n'elu, o kwere ekwe, eme n'ala, o jere eje, ụwa nke m ajọkakwa, ike agwụla m.
Habari?
Eh, mrembo. Mambo?
Poa.
Eh, niambie.
Nilikuwa nataka kuuliza jambo. Kuna mabinti wawili nawatafuta, mwingine ni mweupe mfupi, alafu mwingine ni mweusi mwembamba, alafu si mrefu hivyo.
Okay.
Kama unaweza kuwa umenionea.
Wasichana wawili
Alafu wanapenda kutembea tu watu wakiwa wawili wawili.
kutembea wakiwa wawili. Sijaona watoto kama hawa katika area hii. Na wewe nawe ni nani? Hata unajua huku niambia jina lako.
Mimi naitwa Sarafina na mimi ni mgeni katika haya maeneo, na hao ambao nawatafuta madada zangu.
Kwa hivyo kama wewe ni mgeni na unatafuta madada zako katika hii area, inamaanisha ya kwamba hata dada zako pia ni wageni?
Si wageni hivyo. Mmoja anaitwa Samia na mwingine anaitwa Amina.
Samia na Amina, Samia na Amina. Ah, sijasikia watoto kama hawa hapo.
Mwingine anapenda kujifunga funga.
Mbona unaongea kama umekaa mama? Karibu keti. Karibu keti.
Sawa.
Karibu keti mama. Ah, msichana mwenyewe mzuri mzuri hivi.
Asante.
Umesema unaitwa eti nani?
Mimi naitwa Sarafina ama Sara.
Sarafina. Kitambo nikiwa mdogo kuna sinema nilikuwa naangalia Sarafina kutoka Afrika Kusini. Wenyewe mnaita South Africa. Nafikiria si wewe.
Si mimi.
Sasa mimi naitwa Ango Jembe.
Uncle Jembe.
Mtaa huu wote ukienda nani sabuchifu, uende msee wa mtaa, uende watoto wa siku 5 ama wiki 2, ukiwauliza Ango Jembe wanamjua ni mimi. Alafu leo Mungu ameniletea msichana mrembo kweli. Ah, hata mimi sijaiona mrembo kama wewe katika mji huu.
Na umesema unaitwa Uncle?
Ango Jembe.
Uncle Jembe. Very nice name.
Naishi pale juu. Pale karibu stage pale kuna nyumba pale ambayo iko na mawe na miti miti mingi pale hivi.
Hata usijali, usijali. Nitapajua tu nikitaka.
Si nikupeleke uende uone kwangu siku moja.
Hata usijali. Sema unaitwa Uncle Jembe.
Ango Jembe.
Sasa kwako hata usijali. Nitakuja.
Utakuja?
Nitakuja, usijali. Kwako tu nitafika napajua.
Akasimu kangu kadogo, sijui kama kanaweza beba namba yako kubwa.
Wewe usijali Uncle Jembe. Wajipa wasiwasi bure. Nimekwambia nitakuja. Hata usijipe wasiwasi.
Simu hutaki kunia?
Usijali. Nitakupigia kwako nitafika.
Sasa utanipigia kama hauna namba?
Usijali. Wacha mimi niende nikatafute hao madada zangu, alafu kwako nisubirie. Utaniona. Sawa Uncle Jembe?
Haya sawa. Lakini nikiwaona sasa nitawaambia Sarafina amewatafuta.
Sarafina.
Sarafina, oh Sarafina wa South Africa.
Kabisa.
Haya.
Ushamaliza. Usijali, nitakuja.
Haya. Ah, freshi. Mtoto mwenyewe mtoto akiwa mbele mbele akiwa nyuma nyuma. Ah. Na sasa ule kijana Juma amekuwa hapa akiniambia nioe. Sasa ni kuoa. Mtoto mzuri huyu ujue. Aje aje akose kuja akoje potelea mbali. Mambo yangu ya mimi sio hata shituki na hiyo. Huyu kijana Ramsey mimi ndio ananipa shida sasa. The boy is very cheeky. Pigia simu apatikane. Kolo, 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 kolo. Kolo anasatafuta huyo Ramsey. Ramsey siku 2 simuoni, ameenda wapi mtoto huyu? Ah.
Nimerudi. Nimerudi. Mimi ndio Sarafina. Nimerudi.
Nimerudi kwa vishindo. Mimi ndio Sarafina. Walikuwa nadhani nimewaogopa. Nimerudi. Nimesikia Samia ananitafuta. Sasa nimepata cha kufanya. Ninaenda nao aste kwa aste ili nijue njia zao na mikakati yao. Wacha niende huko kijijini. Najua atahisi uwepo wangu ya kwamba nimerudi. Wacha niende kijijini. Kazi yao kuua binadamu. Maimuna amejifanya mjanja. Nilienda hadi bahari ya saba nikamkosa, lakini kuna huyu jini Samia na kiherehere chake. Huyo ndo atanipeleka mahali jini Maimuna yuko. Nijifanye mimi ni mjinga, nijifanye mimi ndo mzuri, sina madhumuni yoyote, lakini nataka kujua mbinu zao zote. Ni nini wanataka kufanya na wao wanadamu, alafu sasa nidili nao mmoja baada ya mwingine, watajua mimi ndio nani. Samia, Samia, wewe ndio ngazi yangu.
Haya, tushafika kwa mkuu.
Huko ndo mko siku hizi.
Ndio.
Na mkuu yuko wapi kwani?
Hapa ndo penye mkubwa yuwakaa. So wewe, mimi niliambiwa na mkuu tukutafute tukulete. Ndio nimekuleta. Nimeamua mwenyewe nikutafute nikulete. Sasa hayo maswali yote mngoje mkuu mwenyewe umuulize. Sasa mimi ni mtumwa tu.
Samia, naona uko na kiherehere sana, na ukiendelea hivyo nitajua cha kufanya.
Utaangamiza nani? Wajiona sasa hivi una nguvu, mimi nina nguvu kukushinda, wasikia? Waona mimi nacheka, nina nguvu kukushinda. Na haya maswali, haya mavitu zote waja kunigombeza hapa, mngoje mkuu mwambie mwenyewe, wasikia? Tumekuja hapa kwa amani hivi hivi tu, kwa amani ndio ikuwe, wasikia? Tujakuja kubishana na wewe mimi.
Haina shida. Kama umesema tumekuja hapa kwa amani, na amani iwe, lakini hicho kiherehere, hicho kiherehere.
Wewe tulia, ni nini upango ni nini? Ai.
Kama ni masuala ya kuangamiza binadamu, mimi sipo kabisa.
Sasa tulia mwanzo. Hayo mambo yote usiniambie mimi, mwambie mkuu mwelewane wenyewe, wasikia? Mimi simo. Ai? Ni nini unanilaumu asifu mimi ndo nimekuita?
Samia, Samia, wacha tukae na amani. Kumuuliza maswali mengi sana. Mwanzo yuko wapi? Hebu muite.
Sasa mimi najuaje? Si tumekuja hapa na wewe, najuaje yuko wapi?
Alafu kingine, maswala ya kuua binadamu mimi siko, na kama ana jingine anajua pa kunipata. Hapa hapa nihusu.
Huyu Sarafina mbona siku hizi amebadilika hivi? Ah, lakini huyo Sarafina alikuwa tu msumbufu kuanzia kitambo. Lakini sasa tutajua cha kufanya. Nitamfuata mkuu, tutajua vile tutadili na yeye. Hakuna vile anaweza kutushinda. Tutajua vile tutadili na yeye. Na hiyo siku tulikuja hapa na Amina, hatukumpata mkuu. Tena leo nimekuja sijamuona mkuu. Sasa nitajua Amina ndo amenidanganya ama ni mkuu anatuchezea. Ah, mbona sielewi?
Bwana OCS. Nilikuwa na shughuli kidogo, kuna vijana walikuwa wananisumbua kwa area yangu, lakini nimehakikisha nimeweka mambo sawa, lakini nitakuona hivi baadaye. Njoo, njoo, njoo. Mbona usalamii watu? Haujui mimi ni mzee wa mtaa?
Ah, mwenyekiti, heshima zako.
Mm.
Eh.
Sio kwamba ati sijakuona, ni venye yani akili yangu haiko sawa.
Kwa nini haiko?
Mwenyekiti, kazini yangu amepotea leo, ni siku ya pili haonekani.
Kazini yako mgani?
Anaitwa Ramsi, mjomba wangu ni Majembe, Anko Majembe.
Umesema wewe ni kijana
Anko wangu ni Anko Majembe.
Ango Majembe?
Yeah.
Kwani mko wangapi nyinyi?
Kwa wawili tu, mimi na Ramsi ya mwenye haonekani, alafu na mimi hapa hivi.
Wawili. Oh, kuna kijana nimempata pale saa 11 asubuhi makaburini, jamaa amelala juu ya kaburi.
Wapi?
Na kumuuliza jina anasema anaitwa sijui
Makaburi. Ramsi.
Ramsi vile umesema. Sasa hata ndio nilikuwa nimeenda kwa mjomba yako kuangalia kama hapo, lakini kama mtasaidia huyo kijana, nasikia alipelekwa huko akalala na mwanamke.
Mwenyekiti, umesema
Huyo kuisha dead, yani finish.
mwenyekiti.
Hey, hapo hakuna msaidia, ambia enda kwa nguo yako awakalishe chini msaidie
Umesema makaburi ya wapi kwanza?
ujamaa.
Ujamaa, tusipoteze muda. Wacha mimi nifike mara moja, ikishindikana niende kwa mjomba direct.
Wewe fika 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 fika, angalia basi, enda.
Asante kwa taarifa zako.
Hiyo ndio kazi yangu ya kutishia kazi. Hii kazi.
Ni macho. Si ni Amina kweli? Yule si ana nia gani? Oho. Namfuata pole pole. Pale kuna kitu atakufanya na nitakijua. Sasa mimi na yeye bamba tu bamba mpaka nijue atakufanya nini. Yule Amina yule namjua. Amina ameshukia hapa. Na kule anaenda ni wapi? Namfuata pole pole. Na anaongea na nani? Kuna mtu anaongea na yeye. Wanajifanya wajanja hawa majini. Na mimi ndio kiboko yao. Ni kama kuna mtu. Amina. Amina, utajua ujue. Kwa maana mimi ndio kiboko yenu. Raundi hii sitacheka na wao. Hebu wacha nisikize.
Eh? Hapo mbona utoki kama kweli una kiburi? Na sijasahau ule pasta wako, ngoja nikapambane naye. Anajifanya naye ana magugu magugu. Sijui ameenda kuomba kule milimani, hata aombe mabondeni ama aombe chini ya maji, hatoniweza. Nitapambana naye mpaka atashangaa. Na hapo hauondoki mpaka siku nitakapoamua, ndio utajua mimi ni nani. Bibi ya pasta mjinga, takataka. Ama nikumalize sasa hivi.
Ah, kumbe ni bibi ya pasta ndo amemshika mateka maeneo haya. Sasa najua cha kuwafanya. Wacha nijifiche, alafu nitajua cha kufanya.
We!
Ashaenda. Sasa najua cha kufanya. Na unafanya nini hapa?
Hata mimi ni mke wa pasta.
Na umekuja kutafuta nini hapa?
Wewe ni nani?
Nenda kamwambie upasta wako ajichunge sana, na siku nyingine uwe mjanja. Sitashinda nikija nikiwaokoa kila masaa. Toka. Toka na uhakikishe uende ukamfikishie habari mchungaji.